Umewahi kufikiri mgogoro wa kisiasa baina ya mataifa mawili? Inawezekana ni taifa labda la Tanzania au na Kenya au taifa lingine lolote duniani na taifa jingine, unaweza kuathiri mpaka masuala ya kimichezo? Kama haujawahi kufikiri, karibu sana katika simulizi ya Suleiman Al-Obeid, Pele wa taifa la Palestina, moja kati ya wachezaji wanaoacha historia kubwa na moja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa katika taifa ambalo sio la kisoka sana la Palestina. Amefariki dunia na taarifa yake imeripotiwa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, lakini imeripotiwa katika namna ambayo haijawapendeza watu wengi, lakini watu wengi wameshindwa kuelewa kwa nini imeripotiwa katika namna hiyo. Mohamed Salah alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuhoji na kuuliza imekuwaje Suleiman Al-Obeid akafariki na amefariki lini na amefarikia wapi? Watu wengi wanaendelea kujihoji maswali mengi na tofauti tofauti kuhusiana na kifo chake, lakini watu wengi wameenda mbali zaidi mpaka kugusia mgogoro wa Palestina na Israel na namna ambavyo Ulaya wanachukulia mgogoro huo kiasi cha kuathiri kabisa taarifa yake ya kifo chake. Suleiman Al-Obeid ni nani? Kwa nini anaitwa Pele wa taifa la Palestina? Kwa nini kifo chake kimeripotiwa kifupi na kinaendana vipi kifo chake na mgogoro uliopo baina ya taifa la Israel na Palestina na mahusiano yaliyopo na shirikisho la soka barani Ulaya na pia Umoja wa Ulaya? Karibu sana katika simulizi ya siku ya IREM TV, takujuza yote kwa undani. Endelea kusalia nasi, subscribe na endelea pia kutembelea chaneli yetu kwa ajili ya taarifa na matukio wakati wote. Mapema tarehe 6 Agosti mwaka 2025, Suleiman Al-Obeid alikuwa miongoni mwa waliouawa katika shambulizi la anga la Israel lililofanywa katika taifa la Palestina na kupelekea majonzi ya wanasoka katika maeneo mbalimbali na hatimaye kuliingiza shirikisho la soka barani Ulaya UEFA katika mtego mkali wa kujichanganya katika masuala ya vita na migogoro ya mataifa. Swali ni je, huyu Suleiman Al-Obeid ni nani? Suleiman Al-Obeid ni mwanasoka raia wa Palestina ambaye kutokana na ubora wake uwanjani alifikia hadi kubatizwa jina la mchezaji wa zamani wa taifa la Brazil Pele na kufahamika zaidi katika dunia ya soka kama Palestinian Pele, yaani Pele wa Palestina. Mzaliwa wa taifa linaloandamwa na machafuko ya vita nyakati zote, lakini Suleiman Al-Obeid hakuacha kufurahisha nyoyo za wananchi wa Palestina waliochoka na vita, mapigano na hofu muda wote ya maisha yao, walioishi bila tumaini la kuiona kesho. Suleiman Al-Obeid alizitumia dakika zake 90 uwanjani kuwapoteza mawazo hayo wa Palestina wenzie kwa ubora wake wa kusakata kabumbu. Suleiman Al-Obeid alipata umaarufu mkubwa kwa mchango wake mkubwa kwa timu ya taifa ya Palestina, lakini pia akiwa na rekodi ya kufunga zaidi ya magoli 100 katika maisha yake ya soka, ambapo licha ya kuitumikia timu yake ya taifa kwa zaidi ya michezo 24, ikiwa ni michezo michache kutokana na machafuko katika taifa hilo, lakini pia amefanikiwa kuvitumikia vilabu mbalimbali vikiwemo Shabab Al-Amari pamoja na Khadamat Al-Shatia, na baada ya kustaafu kwake soka akaamua kuwapumzisha vijana wa kimawazo katika hali zao ngumu kwa kuwakusanya na kuwa akicheza nao soka kwa pamoja. Alianza maisha yake ya soka huko katika ukanda wa Gaza akiichezea klabu ya Khadamat Al-Shati, ambapo pamoja na mafanikio aliyowahi kupata, Al-Obeid amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Palestina mara mbili mfululizo na kuwa na mchango mkubwa kwa klabu yake ya Al-Amari kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Palestina msimu wa 2010-11. Mapema Agasti 6 mwaka huu katika ukanda wa Gaza, mamia ya wananchi wa Palestina waliokuwa wakisubiria misaada ya kibinadamu akiwemo Suleiman Al-Obeid walipoteza maisha kutokana na shambulio baya la anga lililofanywa na Israel na kumfanya Pele wa Palestina kupoteza maisha akiwa na umri wa miaka 41, akiacha majonzi kwa wanasoka wa Palestina, waamini wa dini ya Kiislamu kote duniani, hasa wapenda soka na chama cha soka cha Palestina. Kifo cha Al-Obeid kimelifanya shirikisho la soka la Palestina kutoa taarifa ambayo pamoja na mengi inaendelea kushikilia msimamo wake wa uwezekano wa UEFA kuifungia Israel kushiriki mashindano ya UEFA, ambapo ripoti kamili ya shirikisho hilo inamtaja Suleiman Al-Obeid kama mwanasoka wa 662 kuuawa na Israel kutokea katika taifa la Palestina tangu kuanza kwa vita ya Israel na Palestina, ambapo kati ya hao 662 wapo wachezaji, makocha pamoja na viongozi.
Kwa upande wa ukanda wa Gaza pekee, wanamichezo waliouawa wanafikia 321, ambapo mbali na Suleiman Al-Obeid inatajwa kuwa zaidi ya watu 18 waliuawa siku hiyo wakisubiria misaada ya kibinadamu. Kifo cha Suleiman Al-Obeid kinaiacha familia yake yenye mke mmoja na watoto 6 bila ya baba. Mohamed Salah, nyota wa kimataifa wa Misri na klabu ya Liverpool, yawezekana ni miongoni mwa waliofanya habari ya kifo cha Pele wa Palestina kuwa kubwa zaidi, ambapo UEFA iliandika kwa kifupi sana: tunatoa pole kwa kifo cha Suleiman Al-Obeid, Pele wa Palestina, kipaji kilichowapa matumaini watoto hata katika kipindi kigumu cha kiza. Baada ya taarifa hiyo ya UEFA, Mohamed Salah alichapisha maoni yake yenye msingi wa kuhoji akisema, naweza kutuambia amefariki vipi, wapi na lini? Akionyesha kutokufurahishwa na kitendo hicho ambacho kilitafsiriwa kama UEFA kushindwa kusema ukweli juu ya mmoja wa wanachama wake, yani Israel, kuwa watu wasio na hatia huko katika ukanda wa Gaza. Salah hakuwa peke yake. Nyota wa zamani wa Manchester United Eric Cantona naye akachapisha pole zake kwa Al-Obeid na kuandika, hadi lini tutawaacha waendelee kutekeleza mauaji haya? Taarifa ya UEFA imeibua ukosolewaji mkubwa kwa shirikisho hilo kwa kushindwa kukemea mauaji hayo na kuufanya mchezo wa soka kama sehemu ya kuunganisha watu wote duniani. Moja kati ya ukosolewaji mkubwa wanaokambana nao UEFA pia unaenda mbali kwa kushindwa kutoa tamko lolote kuhusu msimamo wa taifa la Ufaransa katika mashindano ya Olympic mwaka uliopita wa kukataza uvaaji wa hijab au skafu za kichwani zenye ishara ya kidini katika mashindano hayo, ikiashiria namna ambavyo UEFA inashindwa kuchukua hatua kwa wanachama wake wanaominya uhuru wa kiimani kwa wanamichezo. Baada ya ukosolewaji mkubwa wanaokumbana nao UEFA, shirikisho hilo limetoka mafichoni na kwa mara ya kwanza limeonyesha ishara ya tofauti na kuchukua upande katika mgogoro wa kisiasa na kidini inayoendelea duniani. Kuelekea katika mchezo wa UEFA Super Cup baina ya PSG dhidi ya Tottenham Hotspur katika dimba la Estadio Friuli huko Udinese nchini Ufaransa, shirikisho hilo liliruhusu bango lililokuwa na maneno yakisomeka Stop killing children, stop killing civilians, ukiwa ni ujumbe ukijielekeza moja kwa moja katika mgogoro baina ya Israel na Palestina, ambapo watoto na wananchi wa kawaida walikuwa wakiuawa katika mgogoro huo wa kisiasa na kidini unaendelea baina yao. Lakini pia swala la UEFA kumposti Palestinian Pele inaaminika kuwa hatua kubwa zaidi ya UEFA kuanza kuchukua hatua za kiushawishi kuunganisha watu. Pamoja na yote, bado shirikisho la soka la UEFA limeweka msimamo mkali wa kisheria kuhusu matamko binafsi, kauli za kidini na kauli mbiu binafsi katika jezi zote za wanasoka kupitia sheria namba 4 ya soka, jambo ambalo linazidi kuwakera watu wanaoamini soka inaweza kuwa sehemu pekee ambayo watu wanaweza kuungana kwa pamoja na kusahau uhasimu wao, ikitolewa mfano wa magoli ya Didier Drogba katika fainali za kufuzu kombe la dunia mwaka 2006 na kauli zake nzito zilizomaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe katika taifa lake la Ivory Coast iliyoanza tangu mwaka 2002. Pumzika kwa amani, Suleiman Al-Obeid, Pele wa Palestina. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ili kuendelea kupata taarifa, matukio pamoja na simulizi mbalimbali.